Ushukuriwe wewe mpenzi na mfuatiliaji wa Planta Media kwa kuendelea kusapoti na kuangalia kazi zilizo bora kabisa kali zaidi. E bwana, nipende tu kukutaarifu mpenzi mtazamaji wetu kwamba tumefikisha jumla ya wafuatiliaji ama subscribers 200,000. E bwana, niendelee kuwashukuru zaidi na zaidi. E bwana, chimbo moja tu konki lenye kuleta burudani hapa Tanzania na East Africa kwa ujumla, nazungumzia Planta Media. E bwana, kwa habari zote za umbea, udaku, e bwana, entertainment kiujumla, fanya kubonyeza alama nyekundu iliyopo chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele tu mara moja kwa ajili ya kuturn on post notification, na punde tu tutapoposti taarifa zote muhimu zitakuwa zinakufikia kwa wakati. Bwana, tunasema be updated ndani ya Planta Media. E bwana, jeshi hili nazungumzia komando mwenyewe Chibudi Chibude Diamond Platnumz, mtoto wa Mama Sandra. Jeshi hili moja kutoka kule Udongo Mwekundu, nazungumzia Kigoma, mwisho wa leli, karibu na Kongo huko. E bwana, huyu mtu kazi yake kubwa ilikuwa ni kuinua vipaji vya wasanii ambao hawakupata fursa zaidi hapa Tanzania, na kuamua kuvifikisha mbali zaidi nje ya nchi na ndani ya nchi, kuvitawala pande zote kabisa. E bwana, tunamuona alishaye kumsimamia sana sana sana, anamzungumzia Konde Boy jeshi huyu kutoka huko mjini Mtwara na Ngwanda, chuma kimoja kutoka mjini Mbeya, anamzungumzia Vanny Boy chuma huyu chui ameinuliwa vikubwa sana kipindi hiko, tunamjua kama akiitwa Rayvanny kutoka pale Tip Top Connection.
Sijaona Rayvanny.
Anahitaji stori za chini chini tu, anahitaji kuchomoka hapo WCB na kuanza maisha yake mapya kama wenzake waliotoka hapo nyuma. Tunamzungumzia Richard Mavoko, Harmonize Konde Boy, baada ya kuona amefika hatua fulani hivi ya kuweza kujitegemea na kujipush yeye mwenyewe kimataifa zaidi. Tunamwona Rayvanny ndo msanii wa kwanza hapa East Africa kwa ujumla ama Tanzania kuchukua tuzo ya BET, kwamba hata Simba mwenyewe hakuwahi kuigusa, alishia kushiriki tu. Na hivi sasa Rayvanny ameweza kupata nafasi na kupenya zaidi kushiriki katika hatua hizi za Grammy Awards, na kwa hilo tu, mwisho leo asubuhi ukurasa wa Grammy Awards umemposta msanii huyu Rayvanny katika ukurasa wao wa kuwania tuzo hizi. Ikumbukwe kwa sasa hivi ameingia Diamond mwenyewe, ameingia Zuchu, msanii uchipukizi kutoka hapo WCB, mgeni mgeni, mwanadada pekee ambaye anatikisa na kumtikisa, tunasema Nandy akae vizuri. Lakini Rayvanny tumeona amepewa nafasi kubwa sana na kupostiwa hadi na Grammy wenyewe. Katika kuamka kwangu nikasema bwana, leo nampata muipi kama zawadi ya kufikisha subscriber 200,000 mwana Planta Media. Nikaona nizame huko mjini Instagram, basi kila ninapogusa peji ya udaku nakutana na vimbwanga vingi vya kuhusiana na WCB. Ikumbuke juzi tu bwana Rayvanny ameposti clip ikimhusisha yeye na bibi Zuchu wakiwa wamehusishwa katika mapenzi, lakini wengi wao wanasema ni project na vitu vingine, lakini tunajua mbembo za Rayvanny hawezake kuvumilia, tungeona tu behind the scene nyingi nyingi sana. Na hii clip imeshutiwa, inaonekana iko na simu tu ya kawaida, wakiwa wanarishana, wakiwa wanafanya hivi. Basi story nyingi zimepigwa juzi, basi jana ikapumzika, leo bwana kila unapogusa kwamba Rayvanny Vanny Boy naye ameshafika uwezo fulani wa kujipushia mwenyewe binafsi na anaamua kumove on na kuendelea na maisha yake, kuendelea kusonga mbele na game hii. Unajua bwana, wanamuziki wengi wakiwa ndani ya lebo wanachotaka ni kutoka tu, lakini mwisho wa picha upande wa mafanikio au income inayoingia wanaona kama wanabanwa, na ikizingatia kiasi kinachoingia na kiona na effort anazozitumia, basi wanataka chote akusanye na apate yeye mwenyewe binafsi. Ndivyo tunavyoona kama kwa Konde Boy akiwa amejinyanyulia pesa nyingi sana, lakini unakuta asilimia anayoipata yeye kwa pesa zilizoingia zile nyingi unakuta ni ndogo. Kwa hiyo msanii akishajiona amefika eneo fulani hivi la kujisogeza na kuendelea kukamata mkwanje mwenyewe, basi nakuwa kibabe sana. Bwana, hii haikatazi. Tunaona hata lebo nyingi za nje wakina Cash Money, Young Money, lebo nyingi sana watu wanaamua ku move on na kujitafutia maisha yao, kwamba hii inakuwa kama daraja tu. Basi tunasema hili sio bifu, kwa sababu unaingia kiheri pia unatoka kiheri. Ndicho anachokifanya Rayvanny, tofauti na wenzake wakina Konde Boy, wakina Richard Mavoko. Tunaonekana paka wameweka makundi, timu fulani na timu fulani, mradi waendelee kushindana hivi. Bwana, hii huwa inasaidia kwa wasanii baada ya kutoka hatua fulani, level fulani za juu hivi, ili mradi asipoteze mashabiki, mradi asiwe amedrop zaidi, basi anaamua kuweka bifu fulani, ndo kama kiki za bongo hapa, kama tunavyoona Alikiba na Diamond au Harmonize alichoamua kufanya kuweka bifu na Diamond, mradi apate kiki na kujaa midomoni kwa watu. Lakini alichofanya ni Rayvanny ni cha tofauti na wengine za chini tu kwamba anamalizia madeni yake yote. Unajua pale kikubwa ni jina, tunasema kununua brand uliotengenezewa. Kama unaweza ukatoka bila jina lako ukaamua kuanzisha. Mfano mzuri, Rayvanny akajiita si nani, yani akatumia jina lingine akabadilisha kabisa. Hiyo inakuja kukukosti kwa sababu ushatambulika kimataifa, ushakuwa verified baadhi ya makampuni mengi, ushakuwa verified na kujulikana nje ya nchi kimataifa zaidi. Kwa hiyo lazima ununue brand yako. Kwa hiyo anachokifanya Rayvanny ni kuwa ndani ya timu na kuamua kununua jina lake taratibu. Yupo hatua za mwisho na soon tu itakuwa officially akaamua kuji-announce yeye mwenyewe kwamba ametoka WCB. Ikumbukwe kama miezi mitatu hivi nyuma, Rayvanny aliamua kufuta posti zote katika akaunti yake ya Instagram zikiwemo za WCB na kila kitu, na sasa hivi anajiposti sana yeye mwenyewe na kuacha kazi nyingi za WCB. Mfano mzuri kazi ya Haijakaa Sawa ya Mbosso Khan Mshedede, mwanakaka huyu mahiri kutoka huko Kibiti, kusini kusini mwa Tanzania, hakuamua kuiposti kabisa, na baadhi ya kazi za nyuma nyuma za Zuchu na wasanii wengine huwa haposti, na hata akija kuposti anakuwa too much delayed, yani anaposti baadaye sana sana sana. Kwa hiyo kwa fakti hizi wauni au wakurungwa, wadadavuaji, wachimbuzi wakaamua kuingia ndani zaidi na kuamua kufafanua na kukuta siri zilizopo chini ya kambi. Lakini siku zote kweli haujifichi, kwa mwisho wa picha itatokea official announcement kabisa. Bwana, nikwambie tu hujakosea kwa kuwa mwanachama wa Planta Media na kuendelea kusikiliza habari za kupendwa kabisa za entertainment na burudani kiujumla. Usisite tu kama hujasubscribe na kukumbusha kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha utagusa kengele. Punde tu tutapoposti habari zetu utakuwa update kabisa na wa kwanza na kuwatambia wenzako kwamba wa kwanza kuhabarika.